Hapa bwana, karibuni sana. Ni muda wa lenzi huu hapa, na tayari Abel Kilumbu yupo hapa. Kumbuka pia namba ya kutuandikia ni 0683 80 29 66, lakini pia unaweza kutuandikia kwenye mitandao mingine ya kijamii, East Africa Radio, Instagram, Facebook na X, kote huko tunapatikana. Leo ni Alhamisi nzuri kweli kweli, tarehe ni 3 mwezi wa 7, mwezi wa 7.
Tatu Mwezi wa 7. Bwana.
Karibu bana ndugu yangu.
Bwana pale Mbeya ilitokea taharuki kidogo katika shule ya sekondari Ivumwe.
Nini tena?
Hii shule unajua inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi.
Ivumwe.
Niko naona walimu bwana wakitishia kugoma.
Shule ya chama hii. Shida nini?
Natikia kidogo kugomea chama, mwalimu anataka kugomea chama. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo pia iliruka kupitia East Africa TV pale kwenye taarifa yetu ya habari ikieleza kwamba walimu katika shule hiyo ya sekondari ya Ivumwe walitishia kufanya mgomo kwa madai ya kuondolewa kwa mkuu wao wa shule. Bwana huyu anaitwa Oscar Mwaihabi. Walimu wanampenda bwana. Mnatutoleaje mkuu wetu wa shule?
Wamempenda kuliko
Nampenda. Nampenda mwalimu wao, nampenda kiongozi. Hivi na nyinyi mnaweza mkagoma hapa nikitolewa kwenye lenzi? Utali kaka wewe mnafiki.
Sitaki kusema hapa. Baadaye utoke hapo useme kumbe hawanipendi. Sitaki kusema. Sitaki kusema hapa.
Bosi Barnabas pale akisema bwana wewe kuanzia leo mtoka hapo.
Sitaki kusema hapa. Sitaki kusema lolote.
Mtagoma nyie.
Sitaki kusema lolote. Uanze kupima uwezo wetu. Sisi tuko hapa.
Kaka mnipendi.
Sisi tuko hapa. Nafikiri mchungu hapendi kuja hapa aseme leo kwenye lenzi. Atasema tu safi bana, niko tayari kutumikia nafasi mpya nitakayokabidhiwa kuanzia saa 12:30 pale.
Mtatii mamlaka.
Mtatii mamlaka.
Kaka chozi na lenga lenga kuonesha kwamba hakuna atakayeandamana kwa ajili yangu. Sasa pale walimu wamegoma na wakatishia kufanya huo mgomo kama madai yao hayo hayatozingatiwa. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio wamiliki wa shule hiyo, ndio wanaopanga safu za uongozi katika shule hiyo.
Wanamtaka mwalimu wao.
Sasa wanasema bwana, tulete mwalimu mkuu mpya, hawa walimu hawataki. Hawataki, waambie usitanie kabisa. Na wamepinga kweli kweli wakidai kwamba bwana huyu mbona yeye anatufaa sana. Tunaishi naye vizuri. Mwalimu Oscar bwana yuko vizuri. Yuko vizuri. Tusikilize kwanza baadhi ya walimu alafu tutarejea hapa kwa ajili ya mjadala kamili kuhusiana na hiki ambacho kimetokea pale Mbeya, na tutaungana pia na mwenzetu Kenneth akiwa pale Mbeya.
Inavyotokea mabadiliko ya ghafla namna hii ya kumleta mkuu mpya ambaye hatujui mipango yake, hatujui alikotoka huko, kwa sababu tunapata tu fununu huko alikotoka. Tunaomba mabadiliko ya katibu hatuyakatai kwa sababu yeye ndo mwenye shule hizi, lakini tunashauri kwa muda huu ambao chama chetu cha Mapinduzi kipo kwenye hatua nyeti ya uchaguzi, tungeomba yasitokee mambo yoyote ya sintofahamu ndani ya taasisi za chama. Angetuacha kidogo tufikie angalau tukae miaka 5 huyu mkuu, tufikishe taasisi pale tunapotaka, alafu baadaye kama kutakuwa na mabadiliko basi wafanye mabadiliko. Hatukatai mabadiliko, mabadiliko yapo, lakini kwa haya yanayotaka kufanyika saa hizi hayatatufikisha tunapotaka tuende, yataua taasisi, kwa sababu sisi kama wanajumuiya ya sekondari Ivumwe hatukubali kwa maslahi ya chama chetu cha Mapinduzi na maslahi ya taasisi ya Ivumwe, hatukubali mabadiliko haya.
Hatuoni sababu ya kumtoa hapa. Tunataka tuendelee naye, mipango yetu tuliyopanga tuendelee kufanikisha kwa pamoja. Tunataka ndani ya miaka 5 hii taasisi siwe hapa. Bado tuna sehemu nyingi sana za kurekebisha. Bado tunahitaji wadau sana ambao yeye binafsi kwa jitihada zake anawaleta. Mwezi wa 7 hapa tumeahidiwa milioni 25 na mdau wa kukamilisha maabara ambayo tunaijenga. Milioni 25. Akiondoka leo milioni 25 tutaipata? Hatuwezi kuipata. Tunahitaji tuendelee kuwa naye. Tunahitaji tuendelee kuwa naye. Hatuna lingine. Sisi tunapenda amani, tunapenda utulivu. Unavyoiona taasisi hii sasa hivi tumekaa hapa muda mrefu sana. Lakini kabla ya mwaka 2023 taasisi hapa ilikuwa haikaliki. Muda wote ni migogoro, muda wote ni vurugu, muda wote majungu, muda wote huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Kwa miaka miwili hii taasisi ilikuwa stable.
Na hii taasisi ipo hapa kwa sababu ya umoja wetu kupitia kwa mkuu wa shule.
Wanafunzi wana wapo hapa. Kila mwalimu aliyepo, kila mfanyakazi aliyepo hapa ana wanafunzi wake anaowaleta. Tumeshaambizana kila mfanyakazi aleta angalau wanafunzi wasiopungua watatu kwa kila kidato. Sasa ukiangalia kama kuna form 1 mpaka form 6, maana yake mwalimu mmoja ana wanafunzi wasiopungua 18. Kwa hao wanafunzi waliopo hapa wanategemea sisi na tumewaleta sisi. Tunafanya kwa juhudi zetu wote. Sasa taasisi inaenda vizuri, ghafla mtu anaondolewa. Kwa mtu mwenyekiti mama anafikiria, hivi hapa ni tatizo gani? Yaani shida ni nini? Sisi hatuna tatizo na mkuu wetu. Tunafanya vizuri, taasisi inafanya kazi vizuri, leo ghafla anaondolewa. Amekosa nini?
Kwa tukiangalia huyu mkuu hana maono, hawezi kuvaa viatu vya ndugu Oscar Mwaihabi. Kwa tunaomba katibu mkuu ndugu Ally Hapi, barua yake ikiwezekana atengue barua yake au abadilishe maamuzi yake, tuendelee kubaki na ndugu Oscar Mwaihabi ili tuweze kufikia malengo kama watumishi ambao tunatakiwa kuyafikia, kwa sababu tulipanga pamoja, tukafanya pamoja na tunaendelea kufanya.
Msimamo ni nini iwapo kutakuwa na mabadiliko?
Msimamo wetu kama watumishi wa Ivumwe Sekondari, msimamo wetu kama watumishi wa Ivumwe Sekondari, hichi kinachofanyika hatuko tayari na hatukipokei.
Mwana watu.
Walimu ana watu, walimu ana watu kweli kweli.
Yeah.
Haya bwana, tutazungumza pia na Kenneth Ngelesi atupe brief nzuri ya hii, kwa sababu sikia mwalimu mmoja hapo anasema kwani kuna mdau ameshaahidi milioni 25 hapo.
Mwalimu analeta wadau.
Sasa anaondoka tutazipataje? Mbona kama mambo ya kuokota yameanza kuzungumzwa kwenye hii jambo.
Bwana Ngelesi yupo kwenye line hivi sasa.
Bwana Kenneth kutokea pale Mbeya.
Kutokea pale Mbeya. Huyo hapa huyo.
Kenneth, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Njema kabisa, habari hapo studio?
Salama bwana, Mbeya kwema.
Kwema kabisa, baridi baridi, unajua mwezi wa saba huu.
Sasa bwana,
Naam.
hii taarifa ya walimu ya kukataa mwalimu kuondoshwa ina maswali mengi sana, lakini wewe kwa sababu ulikuwepo na umefuatilia, mtusaidie. Kwanza, kuna jambo lolote nyuma ya hichi ambacho walimu wanakizungumza? Yaani nyuma ya kutotaka kuondoka au nyuma ya tukio la yeye kuondoshwa kuna hisia nyingine zozote?
Hisia zingine bado hakuweza kueleza, lakini kimsingi ni kwamba miaka miwili iliyopita, kama utakumbuka, hii shule inamilikiwa na jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maelezo yao ni kwamba ilikuwa imesuasua sana na haikuwa vizuri katika ufanyaji kazi na wanafunzi walikuwa wachache, lakini baada ya bwana kufika akasimamia vizuri na wakapeana mikakati, na moja ya mikakati ambayo ulipeana ili iweze kupata wanafunzi wengi, kama unakumbuka, kuna mwalimu mmoja hapa anaeleza kwamba tulikubaliana baada ya mwalimu kufika ametupa mikakati mizuri kwa kila mtumishi yoyote wa shule, kila mwaka unapoanza awe form 1 lazima alete watoto watatu, alafu mpaka form 4, maanake kila mtumishi aliyepo hapo ana watoto kama 18 au 16 ambao wamewaleta yeye. Sasa fanya hesabu kwa watumishi 40 na kitu, maanake wanafunzi wengi ni kutokana na hao nani. Sasa anapoleta mwalimu mwingine wanaamini kwamba yawezekana wakarudi nyuma, kwa sababu mwanzo walikuwa na maisha sio mazuri, hasa kulingana na utawala uliokuwepo wa mwanzo mkuu ambaye alikuwepo. Sasa kwa saizi, kwa sababu mmiliki wa shule anataka kufanya mabadiliko, wao wamekuwa wako tayari na wanasema bado hawako tayari, na sasa ndio hilo limeibuka sasa, wanalalamika kwamba hawataweza kuonyesha ushirikiano kwa huyu mwalimu anayekuja kwa sababu hawajui, lakini pia wamejaribu kugusia kwamba rekodi zake za huyu mwalimu anayekuja ambaye anatajwa,
Wanamjua.
amewatajiwa mpaka jina. Sasa baada ya kutajua jina, manake wakaingia kuchimbua mbele nyuma, alipotoka yukoje, kwa wanasema anaonekana rekodi yake kwenye shule zingine haiko vizuri. Sasa swali likawa kuja, mbona mmiliki wa shule ndiye anaweza kaamua kumleta nani na nani ampeleke mahali fulani, kwa nini nyinyi mnakataa? Anasema kwa mazingira tuliyokuwa nayo nyuma, miaka miwili yalikuwa magumu sana. Mwalimu alikuja kubadilisha shule iko vizuri, na hata kama inamilikiwa na jumuiya ya wazazi, lakini kama nakumbuka hapo mwalimu mwingine anataja kwa faida ya wasikilizaji, anasema kuna wafadhili ambao tayari wako tayari kupushi hiyo, na tayari kuna wafadhili wengine alishafanya, wameonyesha mpaka mradi ambao ni wa maabara ambao mfadhili alishatoa fedha.
Nimesikia hapo.
Sasa ufadhili siku zote unaendana na yule anayesimamia eneo husika kutoka kwa shule, maana ni urafiki ambao mkuu wa shule huyo Mwaihabi anao na huyo mfadhili. Sasa wanaona akiondoka, maana hata huyo mfadhili wanafanya wamemkosa.
Mkosa. Wenyewe wanaeleza labda wameelezwa sababu za kuhamishwa kwa huyo mwalimu wao.
Kuna mwalimu mmoja ambaye nimezungumza naye jana baada ya story kunani, ambaye hakuwa tayari kueleza jina lake ni nani, lakini anasema wanaeleza sababu kwamba ni mabadiliko ya kawaida ambayo mmiliki wa shule na nani, mmiliki wa shule ambaye ni jumuiya ya wazazi ambayo ni Chama cha Mapinduzi wanafanya kwa miaka mingine yote, kwamba lazima huyu akafanya eneo fulani akafanya eneo fulani. Kwa hiyo wawe tayari kwa mabadiliko yoyote, na mpaka sasa huyu mwalimu mpya hajaja na hata huyu mwingine ambaye yupo naye kazini hakufika. Kwa hiyo bado wako wao peke yao, lakini wanasema bado msimamo wao hawataonyesha ushirikiano, ila wanasisitiza tu kwamba katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ambaye ni Mheshimiwa Ally Hapi, yeye ndio anategua hiyo barua ambayo ameandika kwa lengo la kumhamisha huyu, kwa sababu wana mikakati mingi ambayo walipanga kwa lengo la kuisimamia taasisi iweze kusimama vizuri zaidi.
Hali yake.
Na kifuatilia vizuri, wanasema ndio shule pekee ambayo kwa jumuiya ya wazazi huku ambayo inafanya vizuri.
Taarifa sasa ya katibu mkuu, hamna taarifa yoyote labda baada ya huu mgomo, kwa sababu tuuite mgomo manake aliyetakiwa kuondoka hajaondoka na anatakiwa kuja hajaja na walimu hawataki aondoke. Kuna taarifa yoyote ya Chama cha Mapinduzi labda kuhusu hilo?
Nilijaribu kumtafuta katibu wa wazazi ambaye kwa upande wa Mbeya ndiye msimamizi mkuu wa shule hizi. Siku ya kwanza tuko pale hakuwa tayari kuzungumza, na akaeleza waandishi kwamba wale waliowapa taarifa ndio waweze kuzungumza, kwa hiyo hakuwa tayari kuweza kuzungumza. Lakini tukamtafuta mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya anaitwa Mwampondela, anasema yeye yupo nje na kiafya hayupo vizuri, kwa hiyo taratibu zinazoendelea bado hazijua, lakini kama ni mabadiliko ya utumishi ni hali ya kawaida ambayo kama taasisi inaamua kufanya. Kwa hiyo sio swala geni kwao, lakini wakiwasihi walimu wawe wapole.
Unajua nilikuuliza mwanzo vile kuhusu hisia, kwa sababu ukisikiliza pia maoni ya hawa walimu walikuwa wakizungumza, wanajaribu kuitengeneza ionekane ni kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi mambo yasiguswe guswe hivi, yani wanajaribu kuonyesha kwamba kuna namna kipindi hiki cha uchaguzi wasiguswe.
Na kuonyesha kwenye sauti moja mwalimu anasema yawezekana kuna walimu ambao wao wanaona sasa, unajua sasa hizi tunakwenda kwenye uchaguzi ndio, lakini pia ndio kumbuke shule bado hazijafungua. Maana sasa hizi ndio wanajiandaa wanafunzi na walimu waanza kulipa ada. Kwa hiyo kwa msimamo ya mwalimu aliyekuwepo, yawezekana kukawa ni kugumu sana utoaji wa fedha kwa ajili ya kwenda kwenye michaka michaka mingine hiyo. Sasa huyu wanayemleta wanaamini kwamba anaweza kujibu tayari kuambiwa chochote na akafanya, na kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu ndicho anachokieleza kwamba huyu amekuwa na misimamo kwa ajili ya kusimamia taasisi na kutoa fedha. Na kwa faida ya wasikilizaji, kama watakumbuka, ulikuwa ni mwezi hivi hivi mwa shule hiyo hiyo kwamba ada zimelipwa, lakini wanapigwa kalenda kwamba mshahara ipo, ikabidi wagome. Sasa kugoma baadaye, bahati nzuri utaratibu ukafanyika na mishahara wakalipwa. Maana alikuwa anahoji kwa nini tuambie tusubiri mshahara wakati tayari wanafunzi wote wamelipa ada ni huu mwezi wa 7 shule zimefungua. Leo unatuambia fedha haipo, wakati wao akaunti wakichungulia wanaona ina fedha na wanafunzi wamelipa hela na stakabadhi wamekabidhiwa.
Bwana Kenneth,
Nyuma pazia wanaamini kwamba huyu mwalimu anayekuja inawezekana siwe na misimamo mizuri kwa ajili ya kusimamia taasisi, na wao wakawa wanapata stahiki zao kwa wakati kama alivyokuwepo huyu ambaye ndio challenge ambayo.
Mwingine. Bwana Kenneth, tunakushukuru sana kwa muda wako na tukutakia asubuhi njema ndugu yetu.
Asante. Asante.
Haya, unajua Kenneth amenikumbusha pia waliwahi kugoma pia hii shule. Mishahara. Ndio na mambo hii.
Waligoma.
Waliwahi kugoma pia mwaka jana nadhani mwishoni pale goma pia.
Sema hii inauma sana. Watu wanakukataa kabla hata hawajakuona.
Wanasema tumeona tu historia yake. Tumesoma soma maeneo mbalimbali.
Yaani tunavyomuona ona huyu. Ili jina lake tu nilivyosikia tu ile jina, hatutoboi hapa.
Tukasema hapana. Nadhani kuna nilikuwa najaribu
Ngoja jaribu kumtafuta hapa Ally Hapi. Kama tutampata.
tukimpata tafsiri yake. Nilikuwa najaribu kumuuliza Kenneth hapo kuhusu hisia kwa sababu hichi kipindi hiki bana, kila kitu unakifanya ukiwa una lengo.
Jumuiya ya wazazi ya CCM.
Unaangalia ni namweka nani wapi ili nifanye nini. Kwa maana hata walimu wapo, kuna walimu wana hisia kwamba kipindi cha uchaguzi hiki inaonekana kuna kupanga panga mambo ili
Watu wanakata mkakati.
Panga safu.
kuna kupangaji safu hadi shule.
Hadi shule.
Jamani, tusifike huko jamani. Haya bwana, wewe tuandikie maoni yako pia kupitia 0683802966. Hisia za uokotaji nimeziona hapo kwenye maelezo ya
Bwana Mchungu. Nasema kuna darasa nataka kutoa.
hisia.
Hivi mjomba, unajua mimi ni mtaalamu wa migomo.
Baba tukimbie.
Umebobea.
Tukimbie.
Umebobea.
Hii taarifa akisikia mwenye mali
Taarifa akisikia hii kesho haupo.
Kesho hichi kipande hichi, ngoja kwanza,
Jomba, unajua kuna kitu kinaitwa,
Akikuta umetukusanya sehemu anasema basi.
ngoja. Hichi kipande wasikikate.
kuna kitu nitaka nikwambie kinaitwa conflict. Sawa, kwenye mahusiano ya watu. Sawa, na kuna kitu kinaitwa dispute. Na kuna kitu kinaitwa conflict prevention na conflict management. Sawa? Sasa kuna mahusiano ya watu kwenye taasisi huwa yanajengwa na conflict. Yani conflict ipo. Sawa? Yani watu kutokuelewana kimitazamo, kimsimamo, historia, namna tunavyochukulia mambo. Kwa hiyo inatengeneza conflict. Sawa? Sasa ile conflict tunasema ikiwa manifest. Sawa? Yani conflict ikidhihirika inakuwa dispute. Kwa hiyo dispute tunasema is the highest stage of conflict. Dispute yani watu kwa mfano kugoma, watu kwa mfano kutokufanya kazi, maana ni udhihirisho wa conflict. Ilikuwepo lakini ilikuwa katika level ya chini. Sasa kwenye taasisi tunafundishwa lazima kuwe kuna kitu ambacho kinachoitwa conflict management. Hata kwa diplomasia, namna gani sasa hii migogoro haitoki pale ilipo na kufikia kwenye dispute. Sawa? For instance, taifa na taifa labda alielewani. Zipo sababu ambazo hazielewani. Sasa kutokuelewana inakuwa ni conflict. Ikichukua hatua mbele zaidi inakuwa ni dispute, wanashikiana silaha, watu wanauana. Kwa hata kwenye mahusiano kwa mfano ya kazini, popote kwenye taasisi, watu hawatofautiani. Kwa mfano mimi Abel, labda kuna vitu kwangu mimi labda kibinadamu tu, sio kwa ubaya, labda mchungu bwana, kuna vitu anavyofanya mimi yani sipendi ya kwa mfano. Si kuna unajua sasa hiyo ni conflict. Sasa conflict ifikia katika hatua sasa ya kumanifest. Kwa mfano labda nigombane naye, hiyo inakuwa ni dispute sasa. Sasa nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu vile vile kwenye taasisi watu wafundishwe namna gani ya kumanage conflict. Mwisho wa siku watu wasigome, sawa? Watu wasifikie hatua kwa mfano labda ya kuleta athari kwenye taasisi. Sasa nilivyokuwa nasikiliza hii story nilikuwa nimeona hiyo dhana kwamba walimu walikuwa na mahusiano mazuri, sawa, na mtu wao.
Na mtu sio taasisi.
Sio
Yani taasisi bado haijasimama kwa lengo la kwamba akitoka mtu ataendeleza mtu.
hataendelea mtu. Kwa sasa hao walimu walikuwa na conflict ya hofu.
Ni
Kwa sababu mtu akitoka sasa itakuwaje? Mtu akiondoka itakuwaje? Kwa wana conflict.
Wanasema
Sasa alivyoondolewa ile conflict yao ikabadilika ikawa ni dispute. Wanagoma sasa hivi. Sasa hii inatufundisha kwamba kuna masuala ya migogoro, utatuzi wa migogoro. Inatuonyesha kwamba namna gani conflict inakuwa haiepukiki. Sasa hapa kinachofanyika hapa kitaalamu kwa hii scenario, namna gani sasa viongozi wa hiyo kwa mfano jumuiya waweze kuhandle hii situation. Na kazi kubwa ya kuhandle kwa mfano situation kama hiyo hapo ni kuhakikisha kwamba lile kundi la watu wengi ambao wanamtaka mtu wao wana satisfy, yani wanaridhika. Sawa? Wanafanya na wanaridhika. Wakiridhika sasa tunasema ile conflict imekuwa katika hali ya management. Lakini kitaalamu vile vile conflict hauwezi kuiondoa, ila dispute unaweza kuiondoa.
Unaweza kuiondoa.
Hili ni somo kubwa sana mjomba,
Kaka utalipia ada. Ila mimi na ngoja kwanza.
Hilo tutalipa ada.
Hiyo utalipia ada.
ambalo hili ni somo kubwa sana ambalo linahitaji labda kama nusu saa hivi.
Sasa mimi kwa nini umenitaja kwenye mifano yako?
No, yani
Kwa sababu unajua mgogoro wetu na huyu bwana upo kwenye suti.
kuna suti kweli.
Vita yetu ni kwenye suti.
Ametumia mifano ya kweli kweli.
Ametumia mifano.
Mimi vita yangu na Abeli kuna suti, sikio tuvae suti na tushindane, nani ambaye atapendeza?
Tushindane.
Aya bwana, kama tukipata pia Ally Hapi hata wakati mwingine tutajaribu kuwaletea, hata kama ni kesho, hata tukimpata tukimrekodi, lakini na yeye pia atupe take yake.
Naona hapa apokee simu.
Lakini umesikia Kenneth anasema kwa alizungumza nao viongozi wa jumuiya pale, anasema kama ni mabadiliko ya kawaida hayana upingamizi wowote, kwa sababu ndio yanafanyikaga hivyo wakati wote.
Na ndo taasisi zinavyopaswa kuwa.
Lakini kama ikigundulika kuna kauchunguzi kwamba ni mabadiliko yenye mkakati ndani yake, basi utatolewa tamko, lakini wenyewe wanasema ni mabadiliko ya kawaida.
Na hii unajua hii imefikia level ambayo unajua Mchungu hapa amezungumza kwa uzuri kidogo kuhusiana na taasisi, kutofautisha kati ya taasisi na mtu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akasimama kwa niaba ya taasisi, Lakini mtu hawezi kuwa taasisi.
Kwa sababu ukiniambia kuna mdau analeta milioni, yani sawa sawa na hapa sisi tupo hapa kwenye kipindi, kuna mtu analeta tangazo hapa kwenye kipindi kwa sababu ya uongozi mzuri wa producer wetu John Lupokela, alafu ashaleta tangazo hapa, kesho anatakiwa kulileta leo, Lupokela leo anaondoka, alafu na yeye aseme mimi sileti tena bana, uongozi wenu mtu kaondoka, yani jambo lianze kusuasua.
Analeta mdau. No.
Maana yake sisi wenyewe hapa tulikuwa tunamtegemea mtu mmoja, kwa tunamtegemea mtu, taasisi haijafanikiwa, tunategemea mtu mmoja.
Hatujafanikiwa kama taasisi.
Lakini kama mtu akiondoka afu taasisi miradi ikaendelea, kila kitu kikaenda, na ndio inatakiwa kwenye taasisi zote, mtu awe tu ni ana lead, lakini akiondoka taasisi inabakia kuwa ipo vile vile, miradi inaenda.
Inaendelea. Na hiyo ndo sifa kuu ya taasisi.
Sasa wana hofu kwamba wadau wataondoka, wanaondoka na mtu mmoja.
Sifa kuu. Na sifa kuu ya taasisi Mtei, taasisi huwa hazifi. Unaelewa?
Taasisi haifi.
Hazina roho. Yaani taasisi utazikuta miaka 100, miaka 200 tangu imeanzishwa, miaka 100 ngapi?
Watu wanaondoka, watu wanapotea, lakini taasisi iko ni ile ile.
Hiyo ndo sifa ya taasisi imara.
Kwa sababu ina miongozo yake ambayo ili uiondoe lazima uivunje, lakini ipo tu inaondoka.
Huwezi. Ipo tu imekaa pale.
Mtu anaweza kaondoka akarudi tena akaondoka, lakini miongozo kwa sababu ipo, hata kuleta mtu mwingine ana njoo ongoza hapa, miongozo ni hii, tuendelee.
Mwalimu mkuu aondoke tena na shule.
Lakini walimu wana hofu ya kutokuokota kwa wakati.
Kaka. Hii na maslahi. Hii mambo ya Nyerere, unamkumbuka Nyerere?
Nyerere alisema wakati ananiambia nisiondoke nikajua bwana ananipenda sana. Kumbe ni waokotaji wakubwa. Wala sawa, tukirudi itakuwa ni muda wa habari za biashara, alafu baadaye pia itakuwa ni ngenga za siasa na the interview. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Nimewaona wengi sana kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Juma Semindu nimekuona nasema hongera waziri mkuu kwa kuwapa nafasi na wengine, huo ndio uongozi bora. Wengine wanakaa madarakani mpaka unachokwa na heshima anakosa. Lakini pia Mohamed Kumeja anasema kutoka Ugogoni na Chingwea Lindi, tuko mbashara kabisa, tunawafuatilia. Asante pia Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town anasema Majaliwa ni zaidi ya kiongozi wa kuigwa, msimamo na uhalisia ni tabia zake, huyo alipaswa kushikilia nchi. Maoni yako pia. Edward Lauden Nsobi anasema pia anatufuatilia, anasema mbunifu aliyebuni hiki kipindi muwe mnamuenzi. Haya bwana, asante Steven Kudaka pia na ombi lako la kutaka music background ishuke shuke hivi sawa. Nimelisikia.